Kabla hujadhulumiwa ama unataka kujua utajiri, jini gani wa utajiri, nimekueleza ni nguo ya njano, ni jini Oshuni. Vitu anavyovihitaji nimekueleza hapo. Kwa hiyo ninataka kukuelekeza ama kukuambia. Kwanza kabisa jini Oshuni ni jini mkubwa, ni jini ambaye anapenda lasi kidogo, anapenda nguo za njano, anapenda vitu ambavyo nimevisema hapo, kuna perfume zake rasmi, anapenda vitu unamwita kwa wakati hupi. Anapenda kamziki laini, yani kamziki laini ni sio ule mziki wa fujo. Hapo hapo. Sasa ili uweze kufanikiwa, hasija katokea mtu akakwambia anaweza kutoa utajiri usipokuwa unapitia hayo mapito niliyokuambia. Hayo mapito niliyokuambia lazima muite kwanza kiumbe huyo, huyo kiumbe ndio aweze kukupa kwanza kabisa, hakupe hicho unachokihitaji, kwamba yule kiumbe akishakuja nini umemwandalia. Utajiri hauwezi kuja unatoa hata sema ile kafara ya wanyama, unatoa sadaka, unagawa labda nyama, unatoa hiyo kafara eti kwa kuku ama mbuzi. Hiyo nitakudanganya. Huyo anakuambia hivyo anakudanganya. Utajiri unakuja live, labda yule jini anakuja anataji kwamba kafara zake umeandalia ng'ombe wawili, labda mwekundu na mweusi, kafara yake, labda mbuzi mweupe ama kuku mweupe, kafara yake. Wewe ndio unahitaji utajiri. Pale ndio yeye atakwambia kama fedha hizi sasa nenda kaziweke katika sehemu fulani, ukishamaliza kafara yako, kaziweke katika sehemu fulani, basi hizi fedha utaanza kuzipata katika hali fulani. Ama kafara hii katika utajiri utakuja kwa kazi yako ama biashara yako. Biashara yako itakuwa inawika ama inakuwa kubwa. Kubwa kabisa ile biashara yako, basi unaweza kuona mafanikio katika biashara yako. Ulikuwa unapata mapato kidogo, basi mapato yanakuwa makubwa, yanaenda hadi 100% kwa 100. Kama ulikuwa unapata 8%, 9%, basi wewe unapata, naposema 100% kwa 100, mnanielewa. Unapata mapato makubwa ama yanaingia mapato katika mtaji ulionunulia inakuwa mara mbili yake. Hiyo ndio unahitaji utajiri utokanayo na biashara unayofanya. Kuna mapito hapo. Kwanza kabisa kuna miti rasmi ya kufanyia tiba hizo, kuna muda rasmi wa kufanyia tiba hiyo, muda, na kuna siku wa kufanya tiba hiyo. Sasa wewe ndugu yangu unapigiwa simu, unaambiwa fanya hivi, hapo utaona fedha. Si kweli. Si kweli. Na kama kuna watu walishapigiwa simu wakakuta kweli fedha ndani, waniambie, wanipigie, waniambie mimi muongo. Hakuna hata mmoja zaidi ya kutapeliwa. Nimekwambia mapito ya kupata wewe kuwa tajiri ni mapito makubwa, ni mapito mazito. Lazima uyavumilie, lazima ujitoe ndio ufike huko. Na ndio maana nikakwambia mimi tajiri wa jini wa utajiri wa kumuita kiumbe wa utajiri wa kumuita haje kwako, awe wewe anakupa utajiri, na mjua na saa yake naijua, na vitu vyake anavyovihitaji na vijua. Sio begi. Sio begi. Hivyo vitu sio begi. Begi eti wewe likuletee fedha, begi. Sio kweli. Mimi kwa kuwasaidia na kutoa kipindi hichi na kuwaelimisha ndugu wale wanaonifuatilia mimi, kwa sababu ninawapenda na ninajua matibabu yalivyo na ninajua njia za kupita wewe kuwa huko unapofikia. Ndio maana ninakwambia muda huu, na ndio maana ninakupa elimu muda huu, na ndio maana ninakuzindua muda huu kwamba jini wa utajiri haitwi hivyo. Hata leo na kesho ukisikia kwamba mtu anakwambia yeye ana uwezo wa kumwita jini au yeye anaweza kukupa utajiri, na alafu anakupitisha mapito ambayo tofauti na mapito ambayo haya niliyoyataja ya kumwita jini, ya kumwandalia vitu vyake, ya kuandaa mafusho ya kuita jini. Fusho la kuita jini la kwanza, kuita vitu ambavyo vihitaji kwa jini huyo. Ni jini wa aina gani unamuita kwa muda huo? Kuna jini na nguo zake umevaa ni nguo ya aina gani? Maana kila jini ana nguo zake. Sasa wewe umevaa suruale, umevaa shati, umevaa kawaida tu, Kama wewe unatoka ndani na kwenda kwenye shughuli zako zingine, unakaa pale unaambiwa chukua hichi umwite jini, jini ataweza kuja? Hawezi kuja, wala utajiri huo huwezi kuupata. Kwa hiyo ndugu zangu mnaotaka kuwa mupate utajiri, somo langu la leo nataka niwaambie kitu kimoja. Kama unahitaji utajiri wa kimajini, wale wanahitaji utajiri wa kimajini mnaweza kunipigia Sultani Mitimingi ambaye ni mtabibu wa tiba asili na dua, na kuna dua rasmi za utajiri. Dua rasmi za utajiri kwa uwezo wa Allah Subhanahu wa Ta'ala, kuna madua zake za utajiri zisomwe kwa mara ngapi? Ni ufunguo wa majina unaitwa ufunguo wa majina. Ufunguo huo wewe uite mara ngapi kwa siku? Kwa siku, kila siku iite mara elfu ngapi yale majina, na uweze kuweza kufanikiwa na uweze kupata huo hicho unachokihitaji utakipata kwa uwezo wa majina ya muumba wa mbingu na ardhi. Utakipata tena kikubwa sana. Na kama unahitaji kutumia majini, majini hayo ambayo nakueleza sasa hivi, ambayo yatahitaji ununue. Kwanza kabisa kabla hujamuita, unaandaa vitu vifuatavyo. Utaandaa nguo za jini ambaye mhusika ambaye umekusudia kumuita. Utaandaa nguo zenyewe uwe nazo. Utaandaa kitu ambacho kinachotakiwa kiwepo pale kihusika, ambacho kinatakiwa hakija aga anapenda kukila. Kama ni ng'ombe, andaa ng'ombe, chinja damu yake. Kama anayekuja kwa stahili ya nini, utaandaa pale chini. Unatakiwa uchole jedwali, wewe ukae katikati. Lile jedwali lina inshallah kuna ufunguo wa majini, lazima uchole pale chini. Kuna fimbo hasa kabisa, kuna miti rasmi unachonga inakuwa fimbo ama mianzi uwe nayo, ambayo itakusaidia jini kama mkorofi akija pale apoe. Sasa wewe ndugu yangu unaambiwa tu kivizuri vizuri, taratibu tu, unasema huku ndo sahihi. Ukisikia mimi nakueleza mtabibu Sultani Mitimingi, unasema si sahihi. Shauri yako, lakini ninachokwambia kinakusaidia. Na wengi mmehangaika huku na kule kwa kutafuta mafanikio, kwa kutafuta biashara zenu ziende, kwa kutafuta muweze kufanikiwa mambo yenu kaza na kaza, kwa kutafuta kila mnachokifanya basi kiende kama mnavyohitaji, lakini mmekwama, lakini mambo yenu hayaendi. Mmeweza kuoga dawa na dawa, dawa hazifanyi kazi. Kuna utaratibu wa kutoa dawa ndugu yangu, kuna utaratibu wa kuchimba dawa ndugu yangu, kuna utaratibu wa kuzinenea mti wakati unauchimba dawa ile. Yaani wewe unauchimba dawa hii kwamba unainenea ule mti. Wewe mti kuna maneno yake ya iwe kilugha, yawe ya kimila, yawe matabano ambayo ya kutabania ule mti, kwamba wewe mti kwa nia kadhaa ninataka kukuchimba kwa nia kadhaa. Kuna miti ingine nimeshatoa mwanzoni, ule dawa kuichimba wewe mpaka uweke hela. Basi ukiwekea hela pale, hata shumni, hata hela za kizamani zile ukaziweka pale kule mti, basi chimba dawa yako, nenda nayo ile dawa. Na kuna dawa nyingine ukiichimba wewe usigeuke nyuma. Yaani unatoka polini usigeuke nyuma. Ndio maana wazee wa zamani, wazee wetu waliotangulia walikuwa wakitupa dawa, dawa inakuwa sahihi. Lakini sasa hivi wewe unaagiza dawa. Yaani wewe mwenzangu unaagiza dawa iende ikachimbwe na mtu mwingine. Dawa unataka urahisi, dawa ukanunue. Ukanunue tu kirahisi rahisi, basi uanze kuitumia. Hujui imechimba kwa mitambiko. Kila dawa ina mitambiko, kila mti una mitambiko yake. Ndio maana inakuwa inajibu haraka haraka. Kwa hiyo nataka nikwambie, kwa hiyo kuna vitu vya kuandaa kwa hiyo kuhusu hilo jini, unaweza ukawa ukaliita na likaja na ukalituma, likihitaji pale basi umeandaa vitu ambavyo vinatakiwa. Kama akikwambia anataka ng'ombe, basi ng'ombe mweusi awepo. Kama ni ng'ombe mwekundu, basi ng'ombe mwekundu awepo. Kama wote wawili ama watatu au wanne, wewe unataka utajiri. Hata kama jini akikwambia unataka ng'ombe 7, leta kanchinja, gawa sadaka wewe ili upate utajiri. Lakini utajiri unaotaka, usifikiri utajiri ni mwepesi. Utajiri wa kawaida, utajiri wa shilingi 200 wa bila kununua kitu chochote, hapo unadanganywa. Lakini nataka nikwambie na nikuzindue wewe unaotaka jini, basi unaweza kunipigia simu. Basi inshallah kwa jinsi alivyonijalia Mwenyezi Mungu kipaji hichi cha tiba, Unaweza kama kuna uwezekano nikakuambia ni jinsi gani ya kufanya, na kama kuna uwezekano basi ukihitaji matibabu basi naweza nikakupatia moja kwa moja, na kama unahitaji we mwenyewe ujitengenezee hapo, kama unaweza basi inshallah, na akija jini basi uweze kupambana naye, usiweze kukimbia. Yule jini ndo anaoleta fedha hizo unazozihitaji wewe. Kama ni mchimba madini, wewe ni mchimba madini, basi unataka umjue jini anaomiliki madini na umjue muda wa kuchimba madini, au Tanzania iwe madini yoyote yawe Tanzanite huko tunaposema mali za chini ziwe Tanzanite ama dhahabu, zozote ambazo zinaishi chini unataka upate katika mashimo yako, upate katika machimbo yako, uweze kupata fedha nyingi. Wenzangu wa pande wa huku Wasukuma wanasema wana hila, uweze kuhila na uweze kuonekana. Kuna kafara yake ya kuchimbia, kuna kafara yake ndugu yangu. Kama unahitaji kuwapata basi utaweza kuitoa, utanipigia simu. Sitaitoa hiyo hapa kwa sababu ni kitu nyeti kabisa ambayo kinakupa faida kubwa. Ukihitaji basi utachukua namba zangu hapo chini katika channel yangu inapopita, na unaweza kunipigia na ukapata mafanikio makubwa kabisa ambayo yatakuletea faida kubwa hapa duniani, na utaweza kupata kile ulichokuwa unakikusudia. Kuna utaratibu wake na kuna dawa yake na kuna kafara yake na kuna jinsi gani ya kuwasiliana na yule jini akakupatia mali hiyo unaoitaka. Wewe mfanyabiashara ambaye unataka biashara yako uiendeshe, kama unataka uiendeshe biashara yako kimajini majini, basi na wewe utanipigia simu. Ila kama unahitaji kuiendesha tu kwa dua na tiba, na penyewe nipigie simu nikupe njia za kupita. Na kama unahitaji wewe unataka kuonekana na uwe mfalme wa nyota, mfalme wa kujulikana, mfalme wa kusikilizwa, mfalme au kilugha nyepesi king. Unatakiwa uwe king kwa kazi yako yoyote unaoifanya, ama kuni jamii ama si kuni jamii, basi na penyewe unaweza ukanipigia simu.